Kutoka sura 20 mstari wa 12. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Wakolosai sura 3 mstari wa 20. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Methali sura 1 mstari wa 8 mpaka 9.
Mwanangu,
yasikilize mafundisho ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako.
mwanangu, Kwa maana hayo yatakuwa kilemba cha neema kichwani pako na mikufu shingoni mwako.
Methali sura 6 20 na 22. Mwanangu, shika maagizo ya baba yako, wala usiache sheria ya mama yako.
Yafunge hayo katika moyo wako daima, jivike hayo shingoni mwako.
Uendapo yatakuongoza, ulalapo yatakulinda, na uamkapo yatazungumza nawe. Kumbukumbu la Torati sura 5 mstari wa 16. Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Methali 23 mstari wake wa 22. Nisikilize baba yako aliyekuzaa, wala usimdharau mama yako akiwa mzee. Methali sura 23 mstari wa 24 mpaka 25. Baba yake mwenye haki atashangilia,
naye amzaaye mtoto mwenye hekima atamfurahia.
Na wafurahi baba yako na mama yako, na afurahi aliyekuzaa. Methali sura 30 na mstari
wa 17.
Jicho la mtu amdhihakie babaye, na kudarau kumtii mamaye. Kunguru wa bondeni wataling'oa, na vifaranga vya tai watalila. Mathayo sura 15 mstari wa 4. Kwa kuwa Mungu alisema, mheshimu baba yako na mama yako, na amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe.
Kutoka 21 mstari wa 15.
Baba yake au mama yake, sharti atawawa. Kumbukumbu la Torati sura 27 mstari wa 16. Na alaiwe amdharauye babake au mama yake, na watu wote waseme amina. Mithali sura 10 mstari wa kwanza.